Huyu mama naye vile vile ameteseka sana. Ameteseka sana na amekuja kwa wiki hii yote anaombewa. Jana ile akaniambia nahisi wepesi fulani, labda tumuulize bado anasikia wepesi ule umeanza kutokea?
Nasikia
Umesikia wepesi bado unaendelea?
wepesi bado unaendelea.
Alafu ulisema jana ile ulipokuwa umelala mchana uliota vipi?
Niliota majini yamepanda. Niliota majini yamepanda, hapo watu wamenizunguka, nikawa nazikiri sana tu.
Ulikuwa unazikiri.
Baadaye tena ndo nikastuka. Nikaanza kushangaa kwa nini nimeota saa hizi maneno kama haya, nikakwenda kumwambia mchungaji, ndo nikaja kuzungumza.
Na uliona watu kama walikuzunguka hivyo wanakuombea.
Niliona kama watu wananiombea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mpe makofi Bwana Yesu ya kumshangilia. Hebu mtukuze Bwana kuona kwamba hiyo hatua ambayo uliyofikia ni hatua tayari Mungu amefanya kitu kwenye maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru kwa kweli. Mwili wangu ulikuwa kama nimewekwa jiwe, kama nimewekwa junia. Lakini kwa sasa hivi naona afadhali kidogo. Mwili umekuwa mwepesi.
Hallelujah.
Japokuwa maumivu yamo humo, lakini sio kama mwanzo. Kwa hiyo ndio hivyo, Bwana asifiwe.
Kweli kabisa kabisa. Amen. Na huo ni mwanzo mzuri. Huo ni mwanzo mzuri. Hiyo ni dalili ya kwamba hata yaliyosalia pia yanaenda kupotea katika jina la Yesu Kristo. Lakini ngoja nikwambie kwamba bibi huyu, yaani pamoja na haya yote, yeye ni mganga. Bwana asifiwe sana. Lakini hebu angalia, ni mganga lakini anaumwa. Umeona hiyo kitu?
Na nimesumbuka sana. Nimekunywa mamiti shamba sana, nimefika mpaka Tabora, mpaka sijui wapi.
Umetengeneza mwenyewe hiyo.
Yaani nimekunywa
Yeye mwenyewe katengeneza lakini kashindwa. Ilibidi aende Tabora.
lakini alinishinda sasa. Nimeamua kuja kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana.
Alafu ana jina kama la mamangu Zainabu.
Zena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akaja akanichekesha, anambia mimi na swali msikitini, sasa inakuwaje?
Ndio hapo sasa. Kwa hiyo
Na swali msikitini ina maana nisiende tena kuswali, itakuwaje?
maana sasa hivi hata kusali siwezi, nimebakia nimekaa tu. Kuumwa ni kuumwa mpaka nimefikia hatua hata kula nashindwa. Mpaka nafikia hatua hata kwenda uani sasa siendi. Basi nimeamua sasa sina uzima. Naona ndio safari imeanza. Bora nifanye nini? Niache nirudi kwa Yesu.
Kabla hujazindika uje kwa Yesu.
Maana babangu mimi ni Mkristo alikuwa. Ila mamangu Muislamu. Sasa na mimi mwanzo bado mdogo nilikuwa Mkristo, baadaye nikaacha, nikaingia Uislamu, nikaolewa na mume, ndio mpaka leo tuko naye. Tumezaa watoto 10, baba yule mtoto na wengine. Kwa hiyo ndio hivyo. Bwana asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Sasa bwana, baada ya mateso ndio hayo, nimeona basi bila shaka kuna namna hapo. Bora nirudi kwa Mwenyezi Mungu, nirudi kwa Yesu.
Ujikirize tu kwa Yesu.
Yes. Hallelujah.
Haleluya, asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanasema watapatana na bibi pamoja na mimi kusema hakika bibi tutakuombea mpaka upokee uponyaji 100%. Angalia bibi wote wanasema wanaenda kukuombea wewe ufunguliwe kabisa katika jina la Bwana.
Hata hivyo nimekuja hapa, tutakuja tena na mzee naye ameniambia juzi, ukisharudi naangalia maendeleo yako, lakini na mimi na hamu ya kuja hapa.
Wote mtakuja.
Asifiwe.
Yesu mkomeshe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante.
Haleluya. Sasa huyo babu huyo ndo mzee wa kambi mwenyewe kabisa kabisa. Anapokuja huyo sasa ndo kambi yote imenini, maana sio kawaida. Just sasa njoo bibi, njoo bibi nitumalizie kukuombea.
Njoo, njoo tukuombee.
Baada ya ushuhuda huo tutaenda kukuombea na wewe mama, sogea hapa. Hebu naomba wewe umeshapatana na mimi kwamba tutamwombea bibi huyu awe ushuhuda. Sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina. Bibi, ningependa nikuulize maswali.
Kwa sababu katika maswali hayo yanakwenda kutuponya na sisi kama kanisa.
Sawa.
Mchungaji wetu amesema kwamba wewe ulikuwa ni mganga wa kienyeji. Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli bibi, ulikuwa mganga wa kienyeji.
Ni kweli kabisa.
Amina.
Kwa mganga.
Sasa katika uganga huu wa kienyeji unaweza ukatusaidia bibi, uliweza kuwasaidia watu kweli wakapona?
Nimesaidia wengi wamepona.
Wakawa wanapona.
Walikuwa wanapona.
Na sasa hivi naamini kwamba bado huo uganga wa kienyeji unaponya.
Unaponya, lakini sasa ndio nimeona haina haja. Kwa sababu toka nimeanza sijajenga ghorofa wala sijafanya nini. Manake sijafanya chochote, sasa ya nini? Nimeona sasa hii kama napotea tu sasa.
Sawa sawa.
Naona huu unanipoteza na ndio maana napata mateso.
Ndio.
Bora niache nirudi kwa Mwenyezi Mungu.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Huo uganga wako bibi ulikuwa ni uganga wa majini au ni ule wa?
Uganga wa majini na wa nani wa mizimu.
Kwa hiyo vyote ulikuwa navyo.
Vyote nilikuwa navyo.
Na mpaka sasa bado uko navyo.
Navyo viko ndani kwangu kule. Lakini sio uchawi, hapana.
Ila majini yapo.
Majini sina. Dawa tu.
Ni dawa.
Dawa tu. Mimi nilikuwa sina majini wala sina uchawi. Nilikuwa natibia watu.
Au unatibu hao majini au mganga aliuziwa?
Watu tunawatibu magonjwa kama anaumwa.
Ila wewe mwenyewe ulijifahamu kwamba una mashetani.
Ulijijua kwamba uko nayo.
Si nilishapandisha.
Na ndio alikuwa anakusaidia sasa.
Ndio alikuwa ananisaidia, baadaye akanitesa.
Sasa
Bwana Yesu asifiwe.
na sasa kama alikutesa bibi, ina kwamba hapa ndo mwisho na hayatakiwi tena kuweza kuyatumia.
Hayo. Sasa ya nini?
Hutakiwi kuweza kuyatumia tena.
Siyatumii, achana na.
Hata yale na zile kazi ambazo bado uko nazo ndani ya nyumba, si bado dawa uko nazo mle ndani. Utaongea na mchungaji, kwa sababu tukishaokoka sisi tukajikabidhi mikononi kwa Mungu, hatutakiwi tuweze kuwa tena na dawa hizo ndani.
Ndio.
Kwa sababu ndio maana kumbe tunaweza tukaomba halafu yanakurudia, kwa sababu bado uko na vitu vyake.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe bibi.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo itakuwa ni vizuri kama utaongea na mchungaji vizuri, tuweze kuviona hapa, tuviangamize.
Ndio.
Leo ndio uponyaji wako.
Viko nyumbani, sio hapa.
Iko Dodoma.
Viko Dodoma.
Dodoma.
Haina shida, mchungaji utaongea naye.
Ndio hivyo nitaongea naye.
Ubarikiwe.
Haleluya, makofi, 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 makofi.
Asifiwe.
Amen.
Amen. Huyu bibi atakuwa mhubiri mzuri wa Injili Kama vile mwanaye mjukuu wake anavyohubiri, naye atahubiri zaidi.
Amen. Sana.
Kwa sababu unajua Mungu anapokutoa mbali sana, anakutoa ili umtumikie, ufanye kazi yake. Kwa hiyo mama, mimi na imani 100% unaenda kupona kabisa, hutakufa na huo ugonjwa. Na kutabiria kwamba hutakufa na huo ugonjwa. Hata kama ulikosa dawa, lakini kwa mamlaka lazima huo ukuachie katika jina la Yesu. Mungu anaenda kutenda muujiza katika maisha yako. Inua mikono yako mbele za Bwana nikuombee. Baba.